Jambo mtazamaji, natumai u buheri wa afya. Karibu katika kipindi cha Kiswahili cha leo, na leo hii nilikuwa nimeahidi kwamba tutaangalia sifa za mashairi au umbo la shairi au muundo wa shairi. Kumbuka kipindi ambacho kimetangulia nilikuwa naangalia mashairi na nilikuwa najikita katika bahari za mashairi au mikondo ya mashairi. Tukaangalia mikondo mbalimbali ya mashairi, tukazungumzia aina za mashairi na jinsi bahari ni tofauti na aina za mashairi. Na nikawaahidi kwamba kipindi ambacho kinafuata tungeshughulikia sifa za mashairi au umbo la shairi au muundo wa shairi. Na leo hii sasa tunazungumzia muundo wa shairi au sifa za mashairi, au vile vile tumesema ni muundo wa shairi au umbo lile la shairi, kwamba shairi lako ambalo umepewa linakaa vipi. Kwa hivyo mtazamaji, karibu katika kipindi Andamana Nasi mpaka mwisho, na natumai kwamba kufikia mwisho wa kipindi hiki utakuwa na uwezo wa kubainisha umbo la shairi. Iwapo utapewa shairi lolote lile, utapeana sifa za shairi hilo, na tunazungumzia shairi la Arudhi, usisahau. Utakuwa na uwezo wa kuangalia kwa undani mtindo ambao umetumika kutengeneza shairi, kwamba shairi lile limepangwa vipi. Beti, tunaangalia mishororo, tunaangalia vina, tunaangalia idadi ya mizani na kadhalika. Tunaangalia vile vile mshororo wa mwisho ule, je, unarudiwa rudiwa au haurudiwi rudiwi? Kitu cha kimsingi cha kwanza ambacho nataka kuzungumzia ni kwamba katika kuangalia umbo la shairi au sifa ya shairi, narudia tena, usitaje istilahi za kishairi. Usitaje istilahi za kishairi. Kwa sababu gani nasema usitaje istilahi za kishairi? Umbo au sifa ni kitu ambacho unatumia macho kutizama. Je, ni nini unakiona pale? Kitu ambacho unaweza ona moja kwa moja, idadi ya beti. Kwa mfano, shairi lina beti ngapi? Beti inaweza kuwa ubeti unaweza kuwa moja au beti mbili, beti tatu, beti nne, beti tano, beti sita, beti saba na kadhalika. Kwa hivyo unahesabu tu idadi ya beti na unasema kwamba shairi hili lina beti saba kwa mfano. Kitu kingine cha kuangalia baada ya beti, angalia mishororo ile, idadi ya mishororo katika kila ubeti. Iwapo ubeti una mshororo mmoja, utasema shairi hili lina mshororo mmoja katika kila ubeti. Iwapo beti zote zile katika shairi lako ambalo umepewa lina mishororo minne kwa mfano, utasema shairi hili lina mishororo minne katika kila ubeti. Kwa hivyo kitu kingine ama kigezo kingine cha kuzungumzia katika sifa au umbo la shairi, unaangalia idadi ya mishororo katika kila ubeti. Kitu ambacho kinafuata, angalia vina vya ndani, vina vya kati na nje. Iwapo shairi lina vipande vitatu, tulisema kwamba huwa na vina vya ndani, vina vya kati na vina vya nje. Kwa hivyo unaangalia, je, shairi lako lina vina vya ndani na vina vya nje vinakaa vipi? Je, vinatiririka au havitiririki? Iwapo vina vya ndani vinatiririka na vina vya nje havitiririki, utasema kwamba vina vya ndani vinatiririka ilhali vina vya nje havitiririki katika kila ubeti. Je, una vina ambavyo vinatiririka au una vina ambavyo havitiririki? Na huwa tunasema kwamba kipande kimoja, wakati tunafundisha tunakuambia vina vya kipande kimoja vinatiririka ilhali vina vya kipande kingine havitiririki. Lakini wakati unajibu maswali katika mtihani, utakuwa umepewa shairi, na iwapo umepewa shairi, hauwezi sema tena kwamba vina vya kipande kimoja, kwa sababu tayari una shairi pale. Angalia ni vina vya kipande kipi. Usizungumzie kitu ambacho hauelewi kana kwamba hakipo, lakini utakuwa na shairi. Kwa hivyo angalia, je, ni kipande cha kwanza au ni kipande cha pili? Kitu kingine cha kuangalia katika sifa za shairi au umbo la shairi, ukiwa umeulizwa, angalia idadi ya mizani. Kwa kawaida mashairi mengi tu yana mizani 16 katika kila mshororo, lakini usiseme tu kwamba ni kawaida. Mshairi anaweza kupatia shairi na mshororo mmoja katika beti fulani akawa ameongeza idadi ya mizani au akapunguza idadi ya mizani. Kwa hivyo ni vyema kuhesabu zile idadi ya mizani. Hesabu. Na tunasema kwamba mizani ni nini? Jumla ya silabi katika neno ndio tunaita mizani. Kwa hivyo zungumzia idadi ya mizani na idadi ya mizani katika kila mshororo. Kitu kingine, angalia ule ubeti wa mwisho. Je, unarudiwa rudiwa? Iwapo ubeti wa mwisho unarudiwa rudiwa, mtazamaji na mwanafunzi mpendwa, sema kwamba mshororo wa mwisho unarudiwa rudiwa katika kila ubeti. Usiseme kibwagizo kinarudiwa.
Ule mshororo ambao unarudiwa rudiwa ndio tunaita kibwagizo. Lakini tukipeana sifa za mashairi, tunataka uzungumzie masuala ambayo mtu anaweza angalia kwa macho yake tu, kwamba mtoto wa chekechea yule akipewa kazi hii ya shairi na hajui kibwagizo ni nini, ni nini atakiona? Ataona kwamba kuna sehemu fulani ambapo imerudiwa rudiwa, kuna aina fulani ya urudiaji inajitokeza. Kwa hivyo atasema tu kwamba ni mshororo wa mwisho unarudiwa. Kwa hivyo zungumzia tu sifa zile ambazo unatazama. Usizungumzie istilahi, usitaje kibwagizo. Mtazamaji, usitaje kibwagizo, sema tu kwamba mshororo wa mwisho unarudiwa rudiwa katika kila ubeti. Na vile vile wakati unazungumzia mshororo minne katika kila ubeti na ni sifa, usiseme tarbia, umeulizwa sifa. Nadhani katika Kiingereza sifa ndio tunaita features au characteristics. Kwa hivyo ukiwa unatazama, kwa mfano sasa hivi ukiangalia mahali ambapo nimeketi hapa, kuna kifaa fulani hapa ambacho kuna mto huu ambao unautazama hapo nyuma yangu. Huu mto ambao unautazama hapa nyuma, ukiulizwa rangi utasema kwamba kuna mto wa rangi nyekundu, kwa sababu ni kitu unatumia macho kuona. Sifa, rangi hapa ni nyekundu. Kwa hivyo tumia macho kutizama. Wakati unatazama, unazungumzia muundo wa shairi, unazungumzia umbo la shairi au sifa za mashairi, na kusihi mtazamaji kwamba jaribu hasa ujikite katika kitu ambacho unakitazama au unakiona. Kwa hivyo nataka tuzungumzie kwa mfano, nikimalizia sifa za mashairi au umbo la shairi, nataka tuchukue shairi ambalo lina beti 8. Ile shairi lina mishoro minne katika kila ubeti, mshororo wa mwisho umerudiwa rudiwa, vina vya ndani na vya nje vinatiririka. Kwa hivyo nimeambiwa nipeane sifa za shairi hili. Nitasema kwamba jambo la kwanza, shairi hili lina beti 8. Kitu cha pili nasema shairi hili lina mishoro minne katika kila ubeti. Nitasema kwamba kingine, vina vya ndani na vina vya nje vinatiririka katika kila ubeti. Nitasema kwamba shairi hili la mizani 16 katika kila mshororo. Na mwisho nitasema kwamba mshororo wa mwisho unarudiwa rudiwa katika kila ubeti. Kwa hivyo katika masuala ya umbo la shairi, zingatia vitu ambavyo unavitazama, haswa vile vigezo vya kuainisha mashairi ama zile istilahi za kishairi. Tumia istilahi za kishairi, lakini tumia masuala au maneno ambayo utakuwa una uwezo wa kutizama. Tumia macho kupeana sifa. Swali hili mara nyingi likija katika mtihani huwa ni alama ngapi? 4. Ikiwa mbaya sana pengine alama 3. Aidha utaulizwa sifa za shairi au utapewa umbo au utaambiwa muundo wa shairi. Kwa hivyo ukiona tu eleza muundo wa shairi uliopewa, zungumzia vitu ambavyo tumezungumzia muda mchache uliopita. Iwapo vile vile utaambiwa eleza muundo wa shairi uliopewa, vile vile utajikita katika masuala ambayo nimefanya nini, nimezungumzia sasa hivi. Nadhani takomea pale kwa leo. Tumeangalia sifa za mashairi na tumezungumzia kwa undani sana mashairi ya arudhi, muundo wa shairi na sifa, na tumesema kwamba muundo, sifa vile vile huitwa umbo la shairi. Kipindi ambacho kinafuata pengine tutaangalia vipengele vya kimtindo katika shairi. Nakumbuka vipengele vya kimtindo ndio vile tunaita mbinu za uandishi au mbinu za lugha katika kazi ya fasihi. Kutoka kwangu leo hii ni kusema kwamba kwa heri, tukutane kipindi kijacho, tutakuwa tunashughulikia mbinu za lugha, vipengele vya kimtindo au tamathali za usemi katika kazi ya fasihi kiujumla na haswa katika ushairi.